Akifundisha. Karibu, karibuni viongozi, karibu kwetu shuleni. Karibu, karibuni viongozi, karibu kwetu.
Wanatembea umbali mrefu na shule takriban kilomita 8 hadi kilomita 10. Endapo tutaangalia kwa jicho la tatu, shule yetu ingewezeshwa kujengewa sehemu ya kulala wanafunzi kwa maana hosteli kwa wanafunzi, hususani kwa wanafunzi wa kike. Ingeweza kuleta matokeo chanya katika shule yetu.
Wanatoka umbali mrefu zaidi ya kilomita 10 kutoka Madimba, wanaotembea kwa miguu kufika hapa shuleni, hivyo kufanya mazingira kuwa hatarishi hasa kwa watoto wa kike. Ushirikiano hafifu wa wazazi. Kumekuwa na ushirikiano hafifu kutoka kwa wazazi katika mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo ya shule, mfano mwitikio mdogo katika kuchangia chakula cha wanafunzi, wazazi kuto kufuatilia mahudhurio ya watoto wao, wazazi kuto kufika kabisa shuleni wanapoitwa kwa ajili
Kitongoji cha Madimba, swala la utoro wa kudumu, ili tushirikiane na walimu pamoja. Haya matokeo yanayotokea yote hayo ya kwamba watoto waandike sijui nini sijui nini na vichakani, naomba tushirikiane. Kama mtoto afiki shuleni, ili watuite wazazi kwa barua rasmi, unamuita, unafika naye ofisini, unashauriana naye.
Kwanza sisi wazazi watoto wetu tumewatupa kwa sababu wakija shuleni wakirudi tunawapa ugali wanalala. Hatujui kwamba huyu mtoto amefika shule na kama amefika shule ameandika. Sasa wazazi tumejisahau sana, na ndio maana watoto wana utoro wa kudumu.
Mimi kwa kuchangia tu mada ya utoro wa kudumu, nikiwa kama mtendaji na pia nikiwa kama mzazi, mimi ninachoshauri mzazi sio lazima kukagua daftari la mwanafunzi. Mimi ninachoshauri ni mzazi liano ya kudumu pamoja na mwalimu.
wa kuweza kuwainua na kuwakwamua.
Yaani mzazi awe ana ukaribu. Yaani usipite hata mwezi au wiki mbili bila mzazi kuwa na mawasiliano na mwalimu.
Kushirikishana kama tulivyofanya mdahalo, tulivyofanya majadiliano, namna gani kata ya Madimba tunaweza tukafanya vizuri kwenye shule yetu, tukapata watu wenye madigrii, madaktari, maprofesa na kila na kitu kama hicho. Ndiyo nia ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ana nia njema na anatupenda, kwa sababu angeamua kufika akatazama maendeleo, akaongea tuna walimu, endelezeni hapa, hakikisheni watoto wanafaulu, akapita zake. Lakini akasema hapana, hebu tuitane, tukae, tujadiliane, tuone ni namna gani tunaweza tukaboresha kata yetu hii.